Watu waachane na umri wa Chama, waangalie kazi ambayo anaifanya uwanjani.
Watu waachane na umri wa Chama, wadili na kazi anayoifanya.
Na umri wa Chama, waangalie na kazi ambayo anafanya uwanjani.
Yeah.
Kwenye hii move, yeye ndo ambaye alianza kuset mpira kwa Libasse. Kwa umri wake na energy inashuka, ulitegemea baada ya kuomba mpira hapo na kunyimwa labda angekuwa mzembe, angekata tamaa.
Ameshakata tamaa. Ndio.
Lakini bado amefanya move ya kujaribu kuokota second balls. Tena yupo na mtu amepishana naye kiubavu hadi amewin hiyo second ball na kufunga. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye licha kwamba umri umeenda, lakini bado anajitoa sana na mchango wake unaonekana. Mbali na hiyo action ambayo ameifanya hapo jana, kuna chance kadhaa ambazo alizicreate, na hii sio mara ya kwanza kuona Chama anaonyesha effort ya namna hii.
Alizicreate, yeah.
Dhidi ya TRA kwenye ile mechi ambayo Simba alishinda 3-0, angalia lile goli ambalo alifunga Mwalimu. Alianza kupora mpira kwa Coast chini huku, akaanzisha 1-2 na Aura, then akakimbia kwenye space, akakimbia hadi kwenye goli la Coast, akatengeneza assist kwa nani?
Yes.
Kwa Suleiman Mwalimu. Kwa hiyo licha ya huo ubongo wake, brain, uwezo wake wa kupass mpira na nini, lakini siku hizi kuna kitu ambacho amekiongeza, kujitoa sana uwanjani.
Chama, yeah.
Atapasa, atafungua, ata nini. Kwa hiyo nafikiri kwa Chama saizi kwenye akili za watu wengi inawezekana ishajitengeneza kwamba huyu ni veteran, ashapita Yanga, maisha yake yakuwa mazuri, Singida yakufanya vizuri kihivo.
Yes.
Kwa hiyo automatically tu watu wakawa wanamchukulia poa, lakini nafikiri waachane na huo umri wa Chama, vitu ambavyo amepitia nusu ya msimu na msimu uliopita, waangalie nini ambacho anakifanya Chama ndani ya Simba. Nafikiri kuna kitu kikubwa sana saizi Chama pia na wapa Simba.
Ana add.
Yeah.